Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya tunapoendelea kuomboleza kifo cha mwenda zake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye wakati mmoja alikuwa waziri mkuu. Karibu ili nikufahamishe vile mambo yalivyo. Pendekezo la kuhairisha mazishi ya mwenda zake Raila Odinga kutoka siku ya Jumapili kuelekea siku nyingine limeweza kuwasilishwa. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amezungumza hivyo na sababu ni zipi ambazo zinachangia hayo yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda na kuomba tu kaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki na barikiwa tena zaidi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando hiki kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya kuhusiana na kifo cha mwenda zake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Naomba tumsikize a political analyst Professor Herman Manyora vile anapendekeza kwamba familia ya Raila Odinga ikiongozwa na Ida Odinga, chama cha ODM na serikali kupitia Rais William Ruto wakubali ili mazishi ya mwenda zake Raila Odinga yaweze kuahirishwa kuelekea siku nyingine ili kukabidhi Wakenya siku kadhaa za kumwomboleza Awambo Raila Odinga. Tusikize.
Raila Odinga is larger than life. I appeal to the family of Raila Odinga, Mama Ida and the children, as we express our sympathies and condolences. I appeal to the country, specifically the government, through His Excellency President William Samoei. I also appeal to the ODM party through its leadership that let us negotiate with Raila Odinga's spirit in terms of his wish that he be buried within 72 hours. We have already extended by a day. Let's ask him to forgive us and to allow us to mourn him within reasonable space. The situation in the country calls for us to negotiate with the spirit of Raila Odinga. It is clear that Raila Amolo Odinga cannot be mourned in 3 or 4 days.
Sauti hiyo ni ya Profesa Herman Manyora ambaye amependekeza siku ya kumzika Raila Odinga iweze kuhairishwa ili Wakenya kukabidhiwa nafasi ya kumwomboleza mwenda zake Raila Odinga. Sasa tunajiuliza, inawezekana? Na ni kwa nini Herman Manyora profesa anaomba hivyo? Number one ni kwa sababu time to mourn the late Raila Odinga is limited. Yaani hamna wakati wa kutosha wa kumwomboleza Raila Odinga kulingana na cheo ambacho amekuwa akishikilia haswa katika sekta ya siasa, katika sekta ama mrengo wa upinzani kwa muda mrefu. Anastahili kukabidhiwa heshima ambayo inastahili kama viongozi wengine, licha ya yeye kuandika uhosia kwamba azikwe within 72 hours. Sasa kulingana na Manyora anasema ya kwamba tayari tumefunja pendekezo lake kwa sababu aliaga dunia siku ya Jumatano, na ikiwa atazikwa siku ya Jumapili tayari tumevunja sheria ya Raila Odinga, lakini ataombwa msamaha atukubalie kama Wakenya ili tuongeze siku za kumwomboleza kabla azikwe nyumbani kwao kule Bondo, Siaya County. Niliona kuna Mkenya mmoja ambaye pia ameenda mahakamani katika mahakama kuu ili kuzuia maziko ya Raila Odinga, lakini Jaji Chacha Mwita aliweza kukataa ombi hilo kwa sababu kulingana na Mkenya huyu alikuwa anasema ya kwamba Raila Odinga kuzikwa within 72 hours ni kinyume na maadili katika jamii ya Wajaluo, Kuna wakati ambao ungestahili wa kutosha ili Raila aweze kuombolezwa vile kunastahili, lakini kulingana na jaji aliweza kufutilia mbali pendekezo hilo la kuzuia kuzikwa kwa Raila Odinga kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha, jambo ambalo aliweza kusema ya kwamba Raila Odinga atazikwa siku ya Jumapili. Tunapoenda hewani ni kwamba mwili wa Raila Odinga tayari ulipitishwa ama kuwasilishwa katika majengo ya bunge, kisha baadaye, kwa sababu siku ya leo ni siku ya Ijumaa, kutakuwa na sherehe ya mwisho ya kumkabidhi heshima Raila Odinga, sherehe ambayo itafanyiwa kule katika uwanja wa Nyayo Stadium hapa jijini Nairobi, ili kumwomboleza kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, ambapo we are expecting viongozi mbalimbali kumwomboleza Raila Odinga kutoka mataifa mbalimbali na viongozi wa aina mbalimbali kutoka taifa letu la Kenya. Na shughuli hii imeweza kuharakishwa kulingana na vile wosia ambao uliweza kuandikwa na Raila Odinga, ambaye alisema ya kwamba akiaga dunia azikwe kabla ya masaa 72 kukamilika. Baada ya shughuli hiyo kuisha katika uwanja wa Nyayo Stadium, atapelekwa nyumbani mwake Karen ili alale kule, kisha baadaye mwili wake utakuwa unasafirishwa kuelekea kaunti ya Kisumu siku ya Jumamosi asubuhi, na utakuwa unawekwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta maomboleo kule Kisumu, kwa sababu ratiba imebadilika kidogo. Walikuwa wamesema ya kwamba mwili uwekwe katika uwanja wa Moi, lakini wamesema uwanja ule ni mdogo, hauwezi kubeba umati wa watu wote ili kutazama mwili wa Raila Odinga, ila tu uwanja wa maomboleo ndio utakuwa Raila Odinga atawekwa pale siku ya Jumamosi, kisha baadaye jioni mwili wake utasafirishwa kwa gari hadi kaunti ya Siaya nyumbani mwake Raila Odinga, kisha baadaye siku ya kuamkia siku ya Jumapili shughuli na sherehe ya mwisho mazishi yatafanyika na kuzikwa, ambapo tunapoenda hewani tunaweza kuthibitisha kwamba kaburi la kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga limeweza kuchimbwa na tayari shughuli zote zikamilifu. Lakini naomba kuuliza swali kabla nitamatishe. Je, wewe unaunga mkono kwamba Raila Odinga shughuli hii imeharakishwa, ingesongeshwa mbele kidogo ili Wakenya kupata fursa ya kumwomboleza? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, kwa sababu tulishuhudia Wakenya sio wote ambao walikuwa na nia ya kumuona ama kuutazama mwili wa Raila Odinga walipata fursa, kwa sababu tuliona kila ambacho kilifanyika katika uwanja wa Kasarani. Ikashindikana, watu walikuwa wengi. Sasa mambo yale ambayo tulishuhudia ni jambo ambalo liliweza kusababisha maafa ya Wakenya watatu kufikia sasa. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha kufahamisha yale ambayo yanaendelea kuhusiana mazishi ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.